Kwa kadri mwenendo unavyokwenda, ukomo wa imani yako unakwenda kufika mwisho. Ngoja uchaguzi ufanyike katika taifa la Marekani, hatutakuwa na miaka 2 mbele kabla sheria ya Jumapili haijasimama. Sasa haya matukio wakati yanakwenda hivyo, tuelewe kanisa tayari limeshapoteza uwezo ule wa kuweza kuonya ulimwengu wote, wamezima. Na sasa kanisa linaloangaliwa ni la kikundi kidogo kilichochomoka chomoka. Na kitu kingine, sehemu kubwa ya majesuiti walikowekeza kwenye hivi vikundi vilivyotoka, sijui kama hilo mtakuwa mnalielewa hilo, kwa wanapoangusha mahali wakikuta pameshaanguka, kuna watu wamechopoka, hutafuta mbinu nyingine za hao watu kuwarejesha kwenye ule mfumo wanaoutaka. Nadhani hii inaendelea kwenye mataifa mbalimbali kwa wale ambao wanaendelea kuushikilia ujumbe huu wa kweli. Lakini nini ninachotaka niseme, Mungu anasema atakwenda kumaliza kazi hii kwa kishindo kikubwa, lakini tunaposoma unabii ni watu wachache mno watakaoweza kutoka na ujumbe huu, wengi wataachwa. Ndio maandiko yanatuambia. Maandiko yanasema wakati wanatoka na huu ujumbe, Isaya anatuambia, inasema ondoka uangaze. Twende hapo mwalimu.
Sema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Unaposoma kwenye kitabu cha Vielelezo, hatutasoma. Anaposema ondoka uangaze, sio watakuwa wanaonya ole wake mtu atakayemuonya, ole wake mtu atakayemwabudu huyo mnyama. Maandiko yanasema hawa watu watafanana kabisa na tabia ya Mungu. Watakuwa ni watu wenye uwezo mkubwa sana wa akili. Watapeleka ujumbe katika namna ya msisitizo, lakini wenye huruma ndani yake. Lakini watakuwa ni watu ambao watakuwa na nguvu kubwa katika maneno yao, lakini kuna wakati maandiko yanasema nyuso zao zitakuwa zinang'aa. Utukufu huu unapoangaza, kwa sababu anasema utatembea na miujiza, utaonekana katika matendo yao. Kuna wakati nyuso zitakuwa zinang'aa kabisa, zitakuwa zinang'aa na watakuwa na utisho mkubwa, kwa sababu Mungu ndio anayekwenda kumaliza kazi hiyo. Kwa hiyo wao watakuwa wamebeba tabia halisi ya Mungu, watakuwa wamekwisha takaswa, na wao sasa hakutakuwa na kitu kingine kitakachoweza kuwarudisha nyuma, kwa sababu yale matengenezo waliofanya nyuma yamewasaidia hadi kufika hapo. Mungu atakamilisha kama tulivyosoma siku ile, pale ambapo wao hawana uwezo. Nguvu itakayotumika kuonya ulimwengu itakuwa ni nguvu ambayo itakuwa iko nje kabisa ya uwezo wa kibinadamu. Hii haitategemea hekima ya mtu, elimu ya mtu, uwezo wa mtu, kipaji cha mtu, kama mwalimu alivyosema ulikuwa mhubiri mzuri. Ni yule aliyetembea kwa unyenyekevu, aliyemwelewa Mungu, aliyeunganika na uungu, huyo ndiyo atakayeweza kutangaza huo ujumbe, lakini lazima awe ametakaswa. Kwa hiyo lengo la ujumbe wa malaika watatu, wale watakaosema ole wake atakayemwabudu huyo mnyama na sanamu yake, na kupokea chapa katika vipaji vya nyuso zao, na kupokea au katika mkono wa kuume, atakutana na ghadhabu ya Mungu. Ujumbe huo unaonyesha ole wake mtu atakayepokea tabia ya kishetani, mamlaka ya kishetani. Wakati wao wanasema ole wake atakayepokea, wao tayari watakuwa na chapa halisi ya Mungu. Sheria ya Mungu haitakuwa kama mwalimu alivyosema, haitakuwa unajishurutisha, ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo itakuwa kwako ni burudani, unatoa ujumbe, huogopi. Kwa hiyo Mungu akidhihirika katika maisha yako, na wakati huo utakuwa umedhihirika kwa hasira yake Mungu. Haitakuwa kama ile ya kibinadamu, itakuwa ni ile yenye huruma, hata katikati ya matisho ya kila namna.
Haitajidhihirisha hasira ya ubinadamu kwa kuwa ulishatakaswa kimwili. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi, jukumu letu kubwa ni kusikiliza wapi Mungu anatuambia huu ni uchafu ambao unachafua mwili huu, unaofanya mimi nisipate amani ya kuweza kukaa na wewe, ninaomba uniondolee. Sisi ni kuchukua jukumu kuuondoa. Hello, tuko wote jamani? Ya. Unaposoma kitabu cha Nehemia, hiyo hatutasoma. Nehemia sura ya 9 mstari wa 13 anasema Mungu aliwapa Waisraeli hukumu na maagizo na akawapa amri nzuri. Hivi mnaelewa kitu kizuri? Mungu aliwapa amri nzuri, amri nzuri, amri tamu ambayo mwanadamu akiipokea inampatia furaha na amani katika maisha yake. Sasa basi, Mungu anaanza kutuambia jambo hili kwenye kitabu kile cha mashauri juu ya lishe na chakula. Tutaenda moja kwa moja hapo. Na sisi tunapoandaliwa kwa ajili ya kwenda mbinguni, naomba mwalimu waanze kutusomea mahali hapa Mungu alipowaongoza wana wa Israeli. Karibu.
Ni ukurasa wa 323 kwenye kitabu hiki Shauri juu ya chakula na lishe.
Naam, tutakwenda haraka haraka kidogo mwalimu.
Naam. Sura 23. Ukurasa 323 kwenye kitabu hiki imeandikwa, Mungu alipowaongoza wana wa Israeli kutoka Misri, lilikuwa kusudi lake kuwaweka katika nchi ya Kanaani wakiwa watu safi,
Naomba tutulie kwanza. Tutakuwa tunaenda taratibu mwalimu. Anasema Mungu wakati anawatoa wana wa Israeli katika nchi ile ya Misri, ilitakiwa wapeleke katika nchi ya Kanani, lakini wakati anawaandaa kuwapeleka katika nchi ya Kanani, alidhamiria watu hawa waweze kuwa safi. Kama wanakuwa safi, maana yake kule Misri walikuwa wamejichafua. Si kama tunaelewa? Ehe, angefanyaje? Twende hapo mwalimu.
wenye furaha na afya.
Alitaka wawe ni wenye furaha na afya.
Hebu tuangalie njia ambazo angetumia kutimiza kusudi hili.
Sasa Mungu angetumia njia zipi ili watu hawa wafikishe kwenye hicho kilele? Ni njia zipi ambazo hizo njia tunataka tuzione ambazo zingewafanya kuwa watakatifu? Kwa hiyo Israeli ilitakiwa wawe makini katika njia hiyo ambayo ya kuwatakasia. Ehe.
Aliwaongoza waishi kwa nidhamu,
Aliwaongoza waweze kuishi kwa nidhamu.
jambo ambalo wangelifuata kwa mafanikio
Kama wangelipata wangeweza kupata mafanikio,
lingekuwa na matokeo mazuri
na wangepata mafanikio mazuri kama wangetembea kwa nidhamu
kwao wenyewe na uzao wao.
kwa wenyewe pamoja na watoto wao.
Aliwaondolea chakula cha nyama kwa kiasi kikubwa.
Point, tunaanza. Ili waweze kufikia kwenye mafanikio hayo, anasema aliwaondolea chakula cha nini?
Cha nyama.
Tupo wote jamani?
Ndio.
Haya, tunaanza safari yetu.
Alikuwa amewapa nyama ili kujibu kelele zao.
Anasema wakati huku mafungu mengine tunayosema kuwa Mungu mbona amesema kitabu cha Walawi wanyama safi ni hawa na wanyama najisi ni hawa. Lazima uangalie ni nini kilichosababisha maagizo hayo yakatolewa. Anasema huku nyuma hao watu walilalamikia. Unaposoma huko nyuma anasema, na hili katika kanisa nataka tuweze kuwa makini. Umakini ni huu hapa. Hatutasoma yote kwa sababu ya muda. Wakati wa Misri wanatoka katika Waisraeli wanatoka katika nchi ya Misri, kuna Wamisri walioamini. Unaposoma hapo mwanzoni Hata nadhani kwenye kile kitabu cha Pipi kuna Wamisri walioamini walipoona kile chakula ni maana tu, uelewe kabisa Wamisri swala la Mungu wa wana wa Israeli walikuwa hawamjui. Wao walianza kunung'unika. Shetani alikuwa amejiwekea mtaji pale kupitia hao Wamisri. Anasema hao Wamisri walianza kunung'unika juu ya kile chakula wananung'unikia. Wakati wananung'unika, wakaanza kuingiza ushawishi kwa wana wa Israeli. Ni kama tunaelewa. Wakati wanaingiza ule ushawishi, na wenyewe wakapokea. Walipopokea zikachochewa tamaa za nyama, mwisho wakaanza kunung'unikia. Anasema Mungu kwa sababu yeye ni mtu wa uhuru, yeye anajali sana uamuzi wa mtu anaouchukua. Mungu kama uwaga akatai, anamwambia mtu madhara yake, alafu mtu mwenyewe apime, ikiwa atachagua madhara sawa, chukua uweze kuona, maana yeye ni Mungu wa uhuru. Akawapatia nyama. Anasema kitendo cha kuwapatia nyama alikuwa anajibu kelele zao, kama nukuu hiyo ambayo tuko tunaisoma. Ehe, twende.
Alikuwa amewapa nyama ili kujibu kelele zao kabla tu ya kufika Sinai, lakini ilitoweka kwa siku moja tu.
Ehe. Ehe.
Mungu angeweza kuwapatia nyama kwa urahisi kama alivyotoa mana, lakini watu walikatazwa kwa ajili ya mema yao.
Kwa hiyo Mungu alikuwa amewakatalia kwa ajili ya mema yao wasiweze kutumia chakula hiki kinachoitwa nini?
Nyama.
Halo? Yes. Yeah. Somo letu linasema nyama na ujumbe wa malaika watatu. Tunaendelea na safari yetu. Twende mwalimu.
Lilikuwa kusudi lake kuwapa chakula kilichofaa zaidi mahitaji yao kuliko chakula chenye madhara ambacho wengi wao walikuwa wamekizoea huko Misri.
Huu ndio upendo wa baba kwa watoto wake Bwana. Alitamani watoto wake waweze kuwa bora. Tulikuwa tunaongea pale na mama nadhani wao wanasema hivi, mama mmoja akasema hivi, mama, unatamani sana unapomuona mtoto wako ana sifa nzuri, unatamani sana unapoona mtoto wako ana akili, unatamani sana mtoto wako anaposifiwa kuwa huyu kijana kwa kweli ana tabia nzuri, ana akili, ana afya njema, unafurahi sana kusikia sifa za namna hiyo. Si kweli jamani? Hakuna mtu anayefurahia kumuona mwanae ana tabia mbaya, ni mjinga mjinga, afu akafurahia akashangilia, huingiwa na huzuni. Sasa baba kwa upendo, huyu baba mkubwa huyu, kwa upendo wa watoto wake hawa ambao alitaka jitengenezee kama sehemu ya miliki yake, ambao hawa wangewasaidia wengi, alitamani waweze kuwa na afya bora na akili njema zaidi. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo alivifanya, aliondoa vyote vyenye madhara. Na baba siku zote mwenye upendo na watoto wake, au mama mwenye upendo na watoto wake, hawezi kuruhusu kitu chenye madhara kikatize mbele ya watoto wake. Hicho kitu hawezi akaruhusu hata siku moja. Lakini wengi huwa tunaruhusu kwa sababu hivi nadhani hatujaelewa madhara yake. Lakini vitu vingi tunavyovijua waga haturuhusu hata siku moja. Kwa hiyo baba kwa upendo mkubwa yeye akaondoa kabisa hivi ili watoto wake wafikie kwenye malengo anayoyataka. Hapa bila shaka wengi tupo tunasomesha watoto wetu. Ukimuuliza kila mtu hapa anatamani angalau mtoto wake, kwa wale waliofanikiwa elimu wanatamani mtoto wake afike angalau university. Ikiwa mtoto wako ana njozi za udaktari, unatamani mtoto wako awe daktari. Ikiwa mtoto wako ana njozi ya kuwa injinia, unatamani mtoto wako awe injinia. Na unatumia gharama kubwa jamani, si kweli? Ndicho tunachokifanya. Huo ndio upendo. Hayo ndio majukumu ya baba na mama. Kwa hiyo na baba huyu wa kiroho analo jukumu kubwa la kuwafanya watoto wake waweze kuwa bora. Aliondoa vyakula hivyo vyote ambavyo vingewafanya wasifikie katika ubora. Tuendelee hapo mwalimu.
Tamaa ya chakula iliyopotoka ilipaswa kurekebishwa na kuwa katika hali ya afya zaidi,
Tamaa ya chakula iliyopotoka Mungu alikuwa amepanga kuirekebisha ije yenyewe ile ya asili. Ehe.
ili waweze kufurahia chakula ambacho hapo awali kilitolewa kwa ajili ya mwanadamu.
Ili waweze kurejea kwenye kile chakula cha awali ambacho ndicho chenyewe ndiyo asili. Bwana ni mwema.
Ni wakati wote.
Unaposema asili, maana yake anayeelewa vizuri ni Mungu. Kitu cha asili ni Mungu ndiye aliyekibuni hicho chakula, kwa sababu mwili huu ndiye yeye aliyeutengeneza, anauelewa matirio yake. Kile chakula kimebeba tabia yake. Kwa hiyo alielewa ikiwa watakula hiki watakuwa ni rahisi sana hao watoto kuwa na tabia nzuri na kuunda ile tabia ninayotaka. Lakini cha kwanza ni lazima kwanza hii ladha Ambayo imetengenezwa na vyakula hivi vyenye madhara iweze kuondoka. Kwa hiyo wenye uwezo wa kuiondoa ni wao wenyewe. Mimi ni kuwaambia hiki msile. Kwa hiyo kama wataitikia, basi wanaweza kupata hiyo njia. Twende.
Ili waweze kufurahia chakula ambacho hapo awali kilitolewa kwa ajili ya mwanadamu, matunda ya nchi ambayo Mungu alimpa Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni.
Naam. Pamemalizika. Endapo wangetii.
Endapo wangetii masharti yake kwa kujikana, kuendekeza tamaa ya chakula, udhaifu na ugonjwa usingekuwepo miongoni mwao.
Kama wangetii, magonjwa yasingekuwepo kwao.
Wazao wao wangekuwa na nguvu za kimwili na kiakili.
Wazao wao wangekuwa na nguvu za kimwili na kiakili.
Wangeuelewa ukweli kwa udhahiri na wajibu wao.
Wangeuelewa na ukweli kwa udhahiri.
Utambuzi dhahiri na hekima.
Wangekuwa na utambuzi dhahiri na nini?
Hekima.
Na hekima.
Lakini hawakuwa tayari kutii matakwa ya Mungu.
Hiyo ndiyo hasara kubwa waliopata. Lakini hawakuwa tayari kwa kutii nini?
Matakwa ya Mungu.
Matakwa ya Mungu.
Na walishindwa kufikia kiwango alichowawekea.
Nataka niwaambie, tangu dunia hii imeanguka, hakuna mwanadamu aliyefikia kile kilele ambacho anatamani mwanadamu aweze kukifikia. Walikuja wachache kama akina Danieli, akina Elia, akina Yohana Mbatizaji, nao walifikia nusu tu. Hawa ndio walioonyesha utiifu wa yale maagizo ya Mungu. Hawa ni wachache tu, ni sample chache. Hata maandiko yanasema. Kwa hiyo kile kiwango ambacho Mungu amekiweka mwanadamu afikie, wana wa Israeli itakuwa wakifikie, walishindwa, isipokuwa katika uzao wao wachache sana ndio walifikia, nusu hawakufika pale juu. Hiyo Mungu ikamuumiza sana. Bado mpaka leo anataka watu kufika hiyo range. Tuendelee hapo.
Sema walishindwa kufikia kiwango alichowekea na kupokea baraka ambazo zingeweza kuwa zao.
Kama wangefika hapo juu wangepokea mibaraka mingi sana. Mpaka leo hiyo mibaraka wengi hatujaiona, tunasomaga mibaraka hatujajua ipoje. Lakini kadri tunapoendelea, wanaopiga hatua watakuwa wanaiona, maana maandiko yanasema nao watajipatia raha nafsini
mwao.
Twende.
Walinung'unikia masharti ya Mungu na vyungu vya nyama vya Misri.
Walianza kunung'unikia masharti ya Mungu na vyungu vya wapi?
Vya nyama vya Misri.
Yaani nataka niwaambie hapa kuna kitu zaidi ya hivi tunavyosoma. Kilichosababisha wanung'unike sio wana wa Israeli. Ndio maana Mungu anatupenda sana. Kulikuwa na nguvu ambayo iko ndani yao inayopingana, ambayo tutaiona huko mbele. Hii nguvu ni ya kishetani iliyojificha ndani yao. Waisraeli hawakuona ile nguvu iliyoshikilia nyama zao. Ilipokuwa inasukasuka, waliikubalia. Walipoikubalia ikaonyesha chuki kwenye tabia ya Mungu. Hii chuki siku zote inabaki ikimshambulia Mungu, ikimshutumu kwa Mungu ni mkali dikteta, sheria zake hazisikiki, maagizo yake ni makali, na ni kweli. Usipokuwa makini utaona ni makali, maana yake utakuta si mwili unasulubika. Kweli jamani, hiki ndicho kimekuwa ni kikwazo kikubwa. Tuendelee hapo.
Sema Mungu aliwaacha wale nyama, lakini ilithibitika kuwa ni laana kwao.
Ehe, twende sasa. Twende hapo kwenye kanisa la Betogri. Sasa mambo hayo. Twende.
Sawa. Sasa mambo hayo yote ni mfano tu kwetu.
Sasa hayo mambo yote ambayo wana wa Israeli walikutana nayo, huo ni mfano Kwetu sisi.
kwetu. Yanatuonya sisi tusitamani ubaya kama wao walivyotamani.
Sasa si tunaona wenzetu walivyovitamani, vile ndio vilizuia wale hawataingia mbinguni. Huo ndio ukweli. Wengi kilichowazuia nyama ilisababisha wale wa jamaa wakose ufalme wa milele, nyama tu ambayo ukila baada ya muda, yani yenyewe ukishameza basi ameshamalizika hapo. Shida ni huko tumboni yani. Hiyo tu ilisababisha wakose raha ya milele. Unaposoma hapo anasema, unaposoma kitabu hiki cha Baba Waji, na hiki kitabu leo na Mungu umekuja nacho. Sehemu ya kwanza ukurasa wa 60 na unacho? Sawa. Sehemu ya kwanza ukurasa wa 69. Barikiwe sana. Elimu ya wana wa Israeli. Tusome hapo tuone shida iliyokuwepo kwenye nyama hapo.
Sawa, ile aya ya kwanza inasema elimu ya wana wa Israeli ilijumuisha mienendo yao yote ya maisha. Kila kitu kilichohusu ustawi wao kilikuwa ni somo la uhusika wa kiungu na kuja katika uwanja wa sheria takatifu. Ilikuwa kwa sababu Bwana alitamani kuwafanya wawakilishi wake kwamba aliwapatia orodha ya pekee ya vyakula. Waliwekwa chini ya vizuizi makini kwa habari chakula chao.
Waliwekwa chini ya vizuizi makini kwa habari ya chakula chao.
Matumizi ya chakula cha nyama kama yalikuwa yamekatazwa kabisa.
Matumizi ya chakula ya nyama yalikuwa yamekatazwa kabisa.
Watu walipaswa kuwa watakatifu.
Watu walitakiwa kuwa watakatifu.
Na Bwana alijua kwamba matumizi ya chakula cha nyama yangekuwa kikwazo katika ukuaji wao kiroho.
Angejua kama hawa watu angewaruhusu waendelee kula nyama, nyama ingekuwa kikwazo katika ukuaji wa dini
kiroho.
Matengenezo ya afya, ujumbe wa malaika watatu na matumizi ya chakula cha nyama. Wote ambao watakwenda kubeba ujumbe wa malaika watatu, lazima ujumbe wa malaika watatu unahusika na nguvu kubwa sana ya kiroho. Maandiko yanasema itamwagika mvua ya masika, si kweli? Lazima kikwazo chochote kitakachozuia udhihirisho wa Roho Mtakatifu kiondoke. Kwa hiyo wale watakaobeba ujumbe wa malaika watatu, kama nyama wataiingiza kuwa sehemu ya chakula chao, hawataweza. Unaposoma huko mbele anasema hivi, hata kama watu ni wahubiri wanafanya nini, hapa mbele lazima wakatike. Kwa hiyo wote ambao wanakwenda kubeba ujumbe huu, lazima matumizi ya nyama, hiki ni kikwazo kikubwa, tutakiona kikwazo chake kiko wapi. Na hiki pia shetani atakitumia sana kiweze kuwa kigumu kwa watu wengi. Isipokuwa jambo litakalotokea itakuwa ni kunyumbulisha nyama sili, ila samaki nakula. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa samaki sili, ila dagaa ninafanyaje? Ninakula. Unaposema Bwana Yesu asifiwe jamani. Ujumbe wa malaika watatu unawataka watu ambao watakuwa safi, ambao wanaubeba ujumbe kama zawadi, wakishangilia kama niliposema siku ile. Katazo la ulaji wa nyama, lengo lake Mungu ni kutukomboa kutoka kwenye mateso makubwa ya nafsi na mwili, kutuondoa kwenye utumwa mkubwa wa tabia za kishetani zilizoshikilia miili yetu. Protini ya chakula hiki inafanya DNA ya kwako iwe kaidi kupokea tabia ya Mungu. Anasema kilikuwa ni kikwazo katika maisha yao ya ukuaji wa kiroho. Kwa hiyo Mungu asingetoa maagizo kwa wana wa Israeli wakati wanatumia vitu ambavyo vinachafua hekalu lake. Naomba tuendelee pale na Battle Creek, ujumbe uliotolewa kule. Nashukuru.
Nasema kanisa kwa ujumla huko Battle Creek
Twende mwalimu. Kwa Waadventista wa Sabato,
halijasimamia taasisi kwa mfano wao. Hawajaheshimu nuru ya matengenezo ya afya kwa kuipeleka katika familia.
Hili kanisa lilikataa hata hii nuru kuipeleka katika nini?
Familia.
Sasa huu ujumbe unaposikia wa Battle Creek, huu ujumbe pia unalihusu na kanisa hili. Sisi si wazao, anasema hivi, wazao waliosalia, si ndio ujumbe unasema hivyo? Ndio. Tunatoka kwa yule mama ambao yule joka alifanyaje?
Mwalimu wa unabii tunao? Alimkasirikia. Alipomkasirikia, baada ya hapo akafanyaje mwalimu wa unabii?
Kaenda kufanya vita naye.
Anaenda kufanya vita na wazao wake waliotoka kwa huyo nani? Huyo mama. Kwa hiyo tuelewe kabisa huu ujumbe pia unatuhusu na sisi. Wakati huo huo shetani ametukasirikia. Tukana sema lazima ifike mahali tupendane, tupendane. Hebu tuache ule ubinadamu wa kuonana, kusema huyu ni mdhaifu katika hili. Kwa sababu hii ni vita ambayo hii vita inahitaji, wenzetu wanasema kutiana moyo, sema hivyo, lazima kutiana moyo. Huwa napenda sana baadhi ya wanajeshi unapoona wako katika mapambano, anapoona mwenzie amepigwa, mwache, anamtia moyo, anamshika. Wakati anaposhindwa anamuweka begani, anaenda naye. Hii ndiyo kazi ambayo tuko nayo. Tuendelea.
Ugonjwa ambao umezipata familia nyingi huko Battle Creek haukupaswa kutokea endapo wangefuata nuru ambayo Mungu amewapa. Kama Israeli ya kale, wamepuuza nuru na hawakuona ulazima wowote wa kuwa na kiasi katika tamaa yao ya chakula kama Israeli ya kale.
Walipojikwaa na kanisa la Waadventista wa Sabato limeenda kujikwaa pale pa. Jamani, yaani kuna kwambia hii lazima tuelewe kuwa ni vita ya kiroho. Wewe unaona kabisa tofali liko hapo. Mtu ameenda kujikwaa hapo, kucha zimetoka. Anakuambia, "Bwana, mimi hapo unapoona kucha umetoka, damu zinamwagika. Kwa hiyo makini panajua hapo, sawa." Na wewe unakwenda unapiga teke pale pale na wewe unajikwaa. Ndicho kilichotokea kanisa la Waadventista wa Sabato, nalo limeenda kujikwaa pale pale. Shetani hajabadilisha mbinu, wala Mungu hajabadilisha mtihani. Mtihani ulikuwa ule ule wa nyama, na Waadventista wa Sabato wamepewa hiyo hiyo nyama, nao wamekuja kujikwaa. Na kwa Waadventista wa Sabato sisi tuliosalia, mtihani utakuwa huo huo. Unaposoma pale chini anasema na vitu vingine vifananavyo na hivyo, lakini tutakuwepo na Wamisri wa kiroho. Sijui kama tunaelewana. Kama unapoona Waisraeli kilichowaangusha, kulikuwa na watu waliochochea. Hapa kwetu sidhani kama inaweza ikatokea, ila linaweza likatokea. Kuna watu wanaweza wakawa wanachochea chochea, na mwingine anaweza akawa haongei, anaonyesha na matendo. Kulikuwa mahali fulani, mtu mmoja akasema, "Bwana, ni kama mnaandaa vyakula vyenu muandaeni, mimi nitakuja na chakula changu bwana." Akawa amekuja na miguu ya kuku na nini. Baada ya hapo, wakati wa kula, yeye akaenda kukaa pembezoni na anakula hapo wali wake na miguu ya kuku. Bwana, "Bwana, ninyi muendelee, mimi na chakula changu bwana," anasema hivi. Ile kinachofanyika ni ushawishi, yaani unaingiza ushawishi kwenye akili. Sijui kama tunaelewa. Unapowaona maandiko yanaposema hata matumizi ya dagaa na nyama, kinachotumika ni nini? Ni ushawishi. Mpaka sasa shetani atakachokitumia, kama sio sasa, huko mbele ataingiza ushawishi. Ikiwa watu watakuwa na misimamo, kitatokea kile kile, maana huu mtihani shetani umekuwa ukimpatia mafanikio. Itatokea siku mimi Joel, msishangae, ninakuja na dagaa zangu na samaki, nimefungasha, wakati wa kula mimi ninakula. Kinachotumika ni ushawishi, inaingizwa kwenye akili. Hatujawahi jua akili. Israeli walikuwa wamemuelewa Mungu. Wamisri wale walipochochea, anasema wao pia tamaa zikainuka. Hello? Sijui kama tunaelewa. Huu ujumbe tuliokuwa nao ni vita, kama mnavyojua vita ni vita. Kwa hiyo kama ni vita, inahitaji maombi kweli kweli, ila vita hii siyo ya nyama, vita hii siyo ya maneno ya chuki, vita hii siyo ya kulaumiana, vita hii ni ya kutiana moyo. Na kama ni ya kutiana moyo, ikiwa itatokea sasa hivi kulikuwa na nani, SDA, unapoangalia huko DC, nashukuru wengi wameanza kutoka. Mtu anasimama mbele, anasema kwenye makambi lazima nyama tule, anasema wengine, "Haiwezekani bwana." Bosi anasimama, "Kama hamna hela mimi nitaleta." Akasema nini? Akasema, "Sasa mimi nitanunua." Jamaa alichokifanya hapo Mwenge hapo, ng'ombe sita zikadondoka, wale ng'ombe wa kienyeji wakadondoka kwenye kambi. Utasema nini sasa?
Bunju huko ng'ombe nne zinadondoka, watu wanapinga. Jamani, sio vizuri kama unakwenda, haiwezekani. Huu ni mkutano bwana mtakatifu, lazima tusherekee bwana. Jamani, nasema kama hamna hela, bajeti majamaa yanatoa. Kama hamna hela, ng'ombe zinadondoka. Tutegemee kwa wana matengenezo. Ipo siku kwenye mikutano yetu jamani, itakuja, mimi nitaleta dagaa hapa, mimi nitaleta. Bwana ni mwema, ila haitatokea kama itatokea, ikitokea tunamuomba Bwana. Tuendelee hapo. Ugonjwa ule ule uliowapata wana wa Israeli ndio umelikuta kanisa. Sijui kama mnaelewa. Anasema ujumbe ule ulishindwa kuingizwa kwenye familia zao. Kile kile kinachozuia roho ndicho kinachotembea kwenye majumba ya watu. Hawa hawa wanaotarajia kubeba ujumbe wa malaika watatu wanaingiza vitu ambavyo vinapingana na roho. Hawa hawa ambao tunaimba Bwana asubuhi kucha, tunaomba Bwana tupatie mibaraka iliyokuwa mizuri. Bwana atatoaje mibaraka wakati mnaweka kikwazo hapo? Basi ikiwa tunatamani, basi tunapokaa mezani hata hicho tusiombee kabisa. Unakula unalia machozi, Yesu nisaidie. Unaponiona mimi ndio nimeelemewa na familia yangu, nisaidie. Mimi Joel, unaponiona nimeelemewa, siwezi nikasema ubariki kitu ambacho wewe unaniambia kina madhara. Yaani kitu mimi naona kina madhara niseme nibariki. Wewe Yesu nisaidie tu. Huu ndio ubinadamu wangu niliokuwa nao. Bwana atashusha nguvu kwa mtu anayelia kwa ajili ya kutaka kuondoka katika hiyo tamaa. Huu ndio ujumbe utakaofunga watu wasipokee uvuvio wa Roho Mtakatifu. Vyakula hivi vitakuwa ni kikwazo kikubwa kwa watu wengi. Unaposoma hapa ukurasa wa 223, mwalimu, muda umeshaondoka. Oh, ni hapa mbele 327. Matengenezo makubwa yanapaswa. Usome hapo.
Sawa. Matengenezo makubwa yanapaswa kuonekana miongoni mwa watu wanaodai kuwa wanatarajia kuja kwa Kristo hivi karibuni.
Lazima matengenezo makubwa yafanyike jamani, wasafiri.
Matengenezo ya afya yanapaswa kufanya kazi miongoni mwa watu wetu ambayo bado haijafanywa.
Lazima tuwe tunafanya tathmini yale matengenezo ambayo hatujayafanya. Maandiko yanatuambia yanapaswa kufanyika. Wanaopaswa kufanya ni mimi.